Prison wakimsajili kutoka Zanzibar kule. Penyezo pasi ya chini chini kule. Utafanya nini Fred Michael? Anaimalizia vizuri kabisa Luis Miquissone, ikiwachukua Simba dakika 10 kupata goli la utangulizi. Assist maridadi kutoka kwa Fred Michael, mshambuliaji mpya huyu, akaisukumiza kwa Luis Miquissone, naye anawatanguliza Simba. Lilikuwa ni swala la muda tu kwa tembo aliyoko juu ya mti kuanguka. Inawezekana walitokea Samaria wema wakampandisha kwenye mti, lakini huwezi kuwa na wasiwasi kwamba lazima tembo ataanguka tu juu ya mti. Lilikuwa ni swala la muda na muda wake umechukua dakika 10 tu, akionyesha kwamba ni mshambuliaji asiye mchoyo Fred Michael. Israel Mwenda amrushia tena Sadio Kanouté, anaitumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, chuma cha pili, chuma cha pili kinaingia kwenye nyavu. Saido Ntibazonkiza akiendelea kukijaza kikapu cha magoli cha Simba. Ni kana kwamba Simba wachezaji wake wanatoa mchango kila mtu kwa uwezo wake kukijaza kikapu kile cha magoli. Sadio Kanouté akamalizia Saido Ntibazonkiza, cross kutoka kwa Sadio, goli kutoka kwa Saido. Mpira umeenda kwenye nyavu na kuweka chuma cha pili kwa upande wa Simba. Weka kwenye njia kuu, Karabaka kwenye nafasi, chuma cha tatu. Wakati huu alikuwa onside, sasa ndo amekumbuka kuchomekea. Mchezo wake wa kwanza akiwa Simba kule kwenye Kombe la Mapinduzi alifunga, na sasa akiwa bara kwenye michuano rasmi mchezo wake wa kwanza anafunga, na yote ametokea bench, akiwanyanyua mashabiki wa Simba kwa mara ya tatu kwenye mchezo huu. Ilionekana kama mpira bado ni mali vya Tembo, lakini akaonekana kwa kwenye njia sahihi. Assist moja nzuri sana, pasi ya upendo, pasi yenye maelekezo. Kazi yake ilikuwa ni moja tu, kuweka mpira kwenye nyavu. Angefanya nini tena zaidi ya kufanya hicho alichokifanya na kuwapa uongozi tena Simba, akiendelea kuongoza bado kwa mbali. Magoli matatu kwa Simba. Karabaka akifanya kile kile copy and paste. Oho, Jobe, Omar Jobe, Jobe, chuma cha nne. Ilikuwa goli linaonekana mapema sana. Alipewa pass yenye maelekezo vile vile, akawa anaangalia tu golikipa alivyo mbele yake, hakukuwa na mtu zaidi ya kipa. Uamuzi ulikuwa ni wapi apeleke. Ahmed Ally lazima furahi kwa sababu ni striker mpya, kwa akifunga anasema naam. Boli lingeisha magoli mengi alafu striker mpya hajafunga, mambo yangekuwa mengi mtandaoni. Lakini kwa mara nyingine tena Saido Ntibazonkiza ametoka kutoa pass kwa Karabaka, safari hii akitoa tena kwa Omar Jobe akishindilia chuma cha nne, magoli mawili. Kwa mbali ukiangalia mdomo wake anasema mashine.